Nasikitika kuona soko letu linaondoka. Mama Samia, tuangalie, tuhurumie. Tunasomesha watoto wengine, sisi ni wajane. Mama yetu, tunaomba utusaidie. Yaani soko letu linaondoka hivi hivi, mama yetu.
Mimi namshangaa sana mkuu wa wilaya ya Muleba kwa kuzuia mizigo inayokuja soko la samaki la Kasenda, kukataa isiletwe hapa. Amelazimisha, amefungua bandari yake ya Muleba ambayo kuwa ni Magarini, bado si soko la kimataifa, ni chochoro, na pale hakuna watoza ushuru wa kimataifa, kwa sababu hapa tunao watoza ushuru ambao kuwa ni wa wizara wako hapa. Kuna reality, mizigo yote inayopakiliwa inalipishwa reality. Kwa mwaka jana reality walikusanya bilioni 2.2, bilioni 2.2 serikali ilikusanya wizara hapa Mganza Kasenda. Na mwaka huu ulioishia mwezi wa 6 wamekusanya bilioni 2.0.7 hapa Kasenda. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya amekifungua kisoko chake, ina maana hata utozaji ushuru haupo wa kueleweka, kwa sababu serikali haijapeleka watu wa kutoza ushuru ambao kuwa wanatoka wizarani moja kwa moja. Hili soko tumeathirika sana na serikali nayo imeathirika. Tuna miezi miwili tumeathirika kwa sababu amezuia visiwa vyake vya Mrumo na visiwa vyote vya Muleba visilete dagaa Kasenda, ambapo kuwa sio sheria. Sheria kama inavyosema, mkuu wa wilaya na halmashauri wanapitisha mapato yao. Kila gunia anatoza shilingi 6,000 gunia moja la ushuru kule Mrumo na visiwa vyake vyote. Ndio kwa Tanzania anaongoza kwenye visiwa kwa kutoza kodi kubwa. Visiwa vingine vya Mwanza na Buchosa ni shilingi 2,000 mpaka 3,000. Lakini pamoja na hivyo anatumia ubabe, hatumii sheria. Sheria inamruhusu atoze ushuru, akimaliza ushuru amruhusu mtu apeleke popote anapotaka. Lakini yeye baada ya kufungua kijisoko chake ambacho kwa hakijaidhinishwa, yeye anamlazimisha mtu yoyote anayetaka kuja Mganza ni lazima hampi kibali wala hamtozi ushuru, anamlazimisha kwenda Magarini.
Tumekusanya mizigo yetu kisiwa cha Mrumo, tuna leseni zetu tumelipa vizuri, tunawafuata watoza ushuru watukatie ushuru na vibali ili tuweze kusafirisha mizigo yetu kupeleka katika soko la kimataifa Kasenda, lakini wanasema soko hilo wao hawana vibali wala ushuru wa kukata kupeleka soko la Mganza la kimataifa. Badala yake wanasema tupeleke mzigo katika soko ambalo hatulitambui kuwa ni soko la Magarini. Sasa nafikiri sheria tulikuwa tunaifahamu ya nchi yetu ni sheria ambayo ilikuwa ukiwa na leseni yako, umekata leseni, umekusanya mzigo wako, unakatiwa ushuru, unapewa kibali, unapeleka sehemu unakotaka kufanya biashara. Sasa tunaambiwa tupeleke sehemu ambapo hakuna biashara wala hakuna magari, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza ukapata safari kwamba sasa niendelee na safari.
Tunaomba hiki kilio sasa hivi kinapelekea kama miezi miwili, wote hata wanani, hata waziri wa uvuvi analielewa, hata mkuu wa mkoa wa Geita, wote wanalielewa viongozi. Sasa tunashindwa kuelewa, sijui ifike sehemu watu waamue kuchukua mamlaka, wavunje sheria kwa vile wamezuia dagaa zao kuchukuliwa kule. Sijui sasa wakichukua sheria kwamba ili mradi waamue, sijui wakimpiga mtoza ushuru wa pale Mrumo kwamba amezuia mzigo yetu, serikali ndio iamue ilete tena polisi ili mradi kuzuia wananchi. Kwa sababu kama ni tukiangalia, yani hili tatizo kama vile serikali inalifahamu, lakini inaamua kufanya nini? Inaamua kama vile kulifumbia macho.
Anazuia kwa kisingizio cha kwamba kule tayari wana visiwa vyao ambavyo ni vingi vimetoka kwenye mkoa ule, kwa hiyo hawawezi wakavuna dagaa kutoka kwenye ule mkoa. Lakini sisi tunaona hiyo hoja sio ya msingi, kwa sababu ziwa hili lipo kwa Watanzania na soko hili pesa inayotoka hapa haiendi Bukoba tu. Maana yake haya yote ni mapato yanafanyika sehemu zote. Kwa hiyo hiyo ndiyo jambo kubwa, wanaona kwamba wao wanaathirika na hawapati chochote, lakini ushuru wanaotoza huko ili mzigo uje tayari ungeweza kwenda kwenye halmashauri ile na wote tukabenefit.
Kwa hakika kama wilaya tumekubaliana kwenye vikao vya kamati ya usalama pamoja na vikao vya kanseli kwamba mfanyabiashara yeyote ana hiari ya kupeleka bidhaa sehemu ya nchi, lakini afuate utaratibu kupitia kwenye miaro hiyo ambayo halmashauri imejiwekea. Na ziko changamoto zingine za majirani wengine kuona kwamba labda halmashauri ya wilaya ya Muleba inawaharibia biashara zao, lakini ukweli ni kwamba halmashauri ya wilaya ya Muleba kwa asilimia zaidi ya 50 mapato yake inategemea kupitia kwenye visiwa. Huwezi kuamini, kata 5 ziko ndani ya visiwa, na hizi kata 5 ndio wanasimamia hasa kwenye uvuvi haramu. Tuna control uvuvi haramu, tunapeleka huduma za shule, tunapeleka huduma za maji, hata kuwasimamia uvuvi endelevu ndio kazi ya halmashauri. Kwa halmashauri ya wilaya ya Muleba isiposimamia vizuri hivi visiwa, maana yake nini? Inajidhoofisha yenyewe katika mapato ya ndani. Kwa kazi inayofanyika sasa ni kuwafanya hawa wavuvi, ni kuwafanya hawa wafanyabiashara waondokane na ile tabia ya zamani ya kutorosha dagaa na samaki kwenda wilaya jirani bila kufuata utaratibu. Sasa wafuate utaratibu ili halmashauri iyapate yale mapato ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa inapotea kwa sababu tu ya kutokusimamia vizuri.